Lakini mimi ninavyoona wale wachezaji wengi wa Simba waliosajiliwa dirisha dogo ni klasi D. Yaani kilichonishangaza mimi kwenye mechi ambayo wachezaji wa Simba wanajua kwamba hii mechi hata tukishinda hatuna pa kwenda, wachezaji ndo wanaenda kupambana. Ina maana hao wachezaji wa Simba benchi la ufundi wanaelewa wanachokifanya. Haiwezekani wachezaji wakajitume mechi ya Petro away, nyumbani tumecheza vibaya, mechi zote nne tumecheza vibaya, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanatembea tu viwanjani, wanaenda kujituma mechi ya Petro. Wanaelewa hii michezo. Guys, kuna kiongozi mmoja wa Simba aliwahi kusema kuna baadhi ya watu wa Simba, Simba ikifanya vibaya wanafurahi. Hili swala nimeliona. Kuna baadhi kweli ya watu Simba ikifanya vibaya wanafurahi, kwa sababu haiwezekani wachezaji wakajitume kwenye mechi ambayo hatuna tunachokigombania. Kwa nini kwenye mechi za maamuzi, mechi za alama tatu tumechomolewa goli mbili, goli mbili? Wachezaji wanafanya makusudi, wachezaji benchi la ufundi wanaelewa wanachokifanya. Pale kuna watu kweli Simba ikifanya vizuri wanaumia. Kwa hiyo solution ya hili swala ni kuvunja wote waondoke. Wewe unaenda kujituma mechi ya mwisho unapata nini? Mechi ambayo hata ukifungwa hamna heshima unayopata wala dharau unayoipata. Hata ukishinda hamna heshima unayoipata wala dharau unayoipata. Ndio unaenda kujituma. Mechi zile ambazo nganga timu inataka kufuzu, wachezaji wanatembea uwanjani, alafu unatokea mlevi mmoja unatuambia maendeleo ya timu ni mazuri. Maendeleo ya timu which? Oh, timu imeanza kucheza vizuri how? Kwani timu ni mbaya? Timu wachezaji hawajitumi, wachezaji wanatembea. Kuna baadhi ya watu timu ikifanya vizuri wanaumia. Kwa timu muda wote betelo. Mimi niwaambie kitu kimoja. Timu ni ile ile, kila mwanzo wa msimu dirisha dogo kubwa tunaambiwa hivyo hivyo, maendeleo ya timu ni mazuri, maendeleo ya timu ni mazuri. Mimi nikiangalia naona ni yale yale. Wanafanya maingizo mapya, yanatoka mengine, yanaingia mengine, ni kawaida. Lakini mimi kitu nachokiomba na nachokiona, tuachane kutiana moyo kwenye misiba. Kinachoumiza watu, tuachane kutiana moyo kwenye misiba. Tuambiane ukweli. Wachezaji ni wazuri wawe wazuri, wachezaji ni wa kawaida wawe wa kawaida. Lakini mimi ninavyoona wale wachezaji wengi wa Simba waliosajiliwa dirisha dogo ni klasi D.